Lakini kuna kundi hili la afisa maendeleo, kundi hili wala halina mambo mengi. Ukikaa nao ukawauliza mitaji ambayo wanahitaji si fedha nyingi. Naomba sana wadada hawa walio kwenye ukumbi huu tuwe na mkakati nao, na sheria imesema kwamba pamoja na kikundi lakini anaruhusiwa mtu kufanya biashara yake. Tuzingatie hapo, kwa sababu changamoto nyingine ambayo tunaipata, yani umoja ule wa kushirikiana kwa dhati, vijana ngumu. Kwa hiyo kila mtu japo atakuwa kwenye mwamvuli akiwa na biashara yake atakuwa na nidhamu. Niwaombeni sana hawa, mimi ndio wadau wangu. Mimi sitoki Mikindani, nikifa nazikwa hapa hapa, na watakao nizika ndio hawa. Msipowasaidia watu wangu hawa, itakuwa mimi sijawasaidia. Tengeneza mkakati maalum kwa ajili ya vijana wa Mikindani, ndio ambao watanizika mimi. Sina cha kuwapa hawa, sina hela ya kuwapa, sina chochote cha kuwapa. Ni kuwatafutia fursa kama mlizonazo muwape, ili tutengeneze Mikindani yenye heshima. Kesho nikifa wajue tulikuwa na mstahiki meya ambaye alitusemea. Vijana wangu, mimi leo sina maneno mazuri mpaka nione dhamira yangu ya kikao hichi imetimia, ndipo nitakuwa na maneno mengi. Lakini kikao cha leo nimewaita tukutane, niwakutanishe na ndugu zangu hao ambao wana fursa mbalimbali, ili waje waziweke wazi kwenu, na nimeagiza wawasaidieni na nyinyi pia muwafuate. Na nimesema kabla hamjaenda halmashauri, nendeni kwenye kata zenu, mutapewa maelekezo na taratibu. Lakini muwe karibu na taasisi. Mikindani sio kisiwa. Leo haiwezekani kijana wa Mikindani asijue ofisi ya manispaa ya Mtwara Mikindani, asijue taasisi za kibenki, asijue taasisi zozote. Hii si sawa sawa na ni aibu kwetu. Mikindani sio kisiwa. Vijana mnatumika sana kwenye siasa. Siasa, ndugu zangu, ndio mfumo wa maisha. Kwa hiyo unapofanya siasa, fanya siasa zenye malengo. Siasa yangu mimi nikija kwako itathmini ina tija gani kwangu? Haina faida, achana na mimi. Fanya siasa kwa malengo yako. Mimi nimekuwa kiongozi. Nimekuwa kiongozi baada ya kujua maana ya siasa. Afisa amewaambieni juu ya uongozi. Nyinyi ni viongozi. Sisi hatutaweza kuongoza miaka yote. Umri wetu sasa unaenda kuwa, mutabaki nyinyi. Tunahitaji muwe viongozi. Ili muwe viongozi lazima mjiandae. Hakuna kiongozi aliyokurupuka akawa kiongozi mzuri.
Sasa kaniambia pamoja na vikundi watakavyoviunda, vikundi mtakavyounda, mnaweza kuunda kikundi chenu, lakini ndani ya kikundi kuna mtu anapika maandazi, sawa? Kuna mtu anauza kumbwa, sawa? Kuna mtu anafanya shughuli nyingine. Sio lazima sasa watu kufanya shughuli moja, sawa jamani? Hiyo ni neema, kwa sababu zamani ilikuwa kwamba mkazo ulikuwa kwamba watu wafanye shughuli ngapi? Moja. Japokuwa sisi wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kwa sababu watu wa mjini kufanya shughuli moja inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo niwaambie vijana wangu kwamba jambo la utoaji wa mikopo muda sio mrefu limeshafunguliwa, litaletwa kwetu rasmi, sawa? Tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kuunda vikundi, sawa? Kuanzia umri wa miaka 18 mpaka mingapi? 45 hapo taarifa niliyopewa. Taarifa rasmi itakuja watakaporudi, tutakuja kuwakusanya kama hivi. Sasa tutawaambia hivi, kikundi chenu kiwe na sifa hii, kiwe na sifa hii. Lakini sasa hivi mwaweza kuanza, kwa sababu hakuna kikundi kitapewa mkopo kama hakijapata mafunzo, sawa? Na ili tukupe mafunzo.
Maana yake umeshaunda kikundi, umeshakisajili, sawa? Mkishaunda mkasajili, usajili uko pale manispaa, ofisi za maendeleo ya jamii, mnaanzia kwenye kata yako, maafisa maendeleo ya jamii wamesimama hapa, wakisha kwa kupitishia kwao kwenye kata, itakuja manispaa, mtapewa cheti, sawa?